Huku kamati ya mazungumzo baina ya serikali na upinzani ikijiandaa kusikiza maoni ya wadau mbalimbali katika ukumbi wa Bomas, ripoti ya utafiti wa TIFA imeonyesha kuwa asilimia 48 ya Wakenya wanaunga mkono mazungumzo hayo na asilimia 19 wakiyapinga vikali. Vilevile asilimia 48 wanaamini kuwa mazungumzo ya Bomas yatafaulu, wasiokuwa na uhakika na asilimia 20. Iwapo mazungumzo hayo yatafaulu, utafiti huu umebainisha kuwa Wakenya asilimia 46 wanaamini serikali itatimiza yatakayokuwa yamekubaliwa. Pendekezo la kubuniwa kwa ofisi ya upinzani limeungwa mkono na wengi ambao ni asilimia 45. Hata hivyo, asilimia 48 wanaamini upinzani utalemazwa na hatua kinara wa Azimio Raila Odinga kuchukua nafasi hiyo ya kiongozi rasmi wa upinzani. Kuhusu ofisi ya mkuu wa mawaziri, wachache wanaiunga mkono huku wale wanaopinga vikali wakiwa na asilimia 31. Ikiwa ni mwaka mmoja tu baada ya uchaguzi mkuu kufanyika nchini, umaarufu wa vyama vya kisiasa umefifia zaidi ya maradufu. Chama tawala cha UDA kimepoteza umaarufu wake kwa asilimia 11, sawia na chama cha upinzani cha ODM. Hali hiyo pia imekumba miungano ya vyama vya kisiasa. Uungwaji mkono wa Kenya Kwanza umepungua kutoka asilimia 49 hadi asilimia 36. Muungano wa Azimio uliokuwa ukiungwa mkono kwa asilimia 40 sasa unaunga mkono na asilimia 28. Utafiti wa TIFA uliowashirikisha Wakenya 1530 umeonyesha kuwa Jeremiah Kioni anatambuliwa kama katibu mkuu wa kilichokuwa chama tawala cha Jubilee kwa asilimia 32 na wanamtambua mpinzani wake ambaye ni mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Kanini Kega ni asilimia 21. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.